Hayya 'alal falah.
Ni bashasha, nderemo na vifijo kutokea katika kijiji cha Magindu, wilaya ya Chalinze, ambapo ujenzi wa msikiti pamoja na madrasa vimekamilika, lakini leo hii tumekuja kuzindua ama kufungua rasmi. Nina jopo zima la taasisi ya Al-Wadud likiongozwa na rais wa taasisi hiyo Sheikh Abdul Qadir Jahdhami, lakini pia pembeni yangu yupo Sheikh Ali Al-Mughair, bila kumsahau Masai Nyeupe, na pia tunaye mwenyeji wetu Sadiki, ambao kwa pamoja watanipa maoni yao baada ya tukio hili ambalo kwa hakika Wamasai wamefurahia kijiji hiki cha Wamasai. Pamoja nipate bashasha za Sheikh ili kujua naye amelipokeaje tukio hili kwa siku hii ya leo. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo katika siku ambayo nimeshuhudia furaha uliyokuwa nayo, basi leo na hakika ni moja ya siku hiyo. Nielezee bashasha zako zilikuwaje siku ya leo?
Wallahi bashasha yangu ni kubwa sana kupita kiasi. Jambo ambalo tumejenga msikiti sehemu ambayo hatukutegemea kujenga msikiti. Tumesali sala ya dhuhur na al-asr sehemu ambayo hatukutegemea kwamba tutasali sehemu hiyo. Wameingia ndugu zetu Uislamu katika sehemu ambayo hatukutegemea, na tumecheza na Wamasai, tumepiga, tumepata dhikr. Yani leo ilikuwa ni siku ya furaha tu.
Unawaambiaje Wamasai? Unawaahidi nini?
Wamasai nawaambia wataona mazuri. Nitakuja na surprise ya Wamasai tu hiyo ambayo itakayokuja, sitaki kuisema sasa hivi, maana naona nikisema itakuwa imeshakuwa tena sio surprise.
Sawa sawa, basi Wamasai wawe tayari kwa ajili ya surprise hiyo. Niende moja kwa moja kwa Sadiki ambaye ndio mwenyeji wetu. Sadiki, alizungumziaje tukio hili la leo la ufunguzi wa msikiti pamoja na madrasa?
Kiukweli pindi naweza nikasema nina furaha sana na nimefurahishwa sana, lakini pia siwezi kuwa kimya bila kuwashukuru wale wote waliotekeleza hii jukumu kubwa mbele ya Allah, kwa sababu hii sio jambo kidogo, ni jambo kubwa sana ambao jamii kama ya Wamasai wamefurahia sana, na imekuwa ni moja mfano kwenye kanda hii. Hakuna kijiji kingine yenye msikiti kama huu. Nasema hivyo mbele ya wote, hakuna. Na maana hii ni moja mlango kwa kufungua kwa ajili ya vijiji vingine. Na maana Mungu awaongeze wale wote waliotekeleza kazi hii.
Ujumbe wako ni upi kwa Waislamu wote duniani?
Ujumbe wangu kwa Waislamu wote duniani kwamba jamani, tushikamane. Kuna jamii inaitwa Wamasai, Wamang'ati, wako mikoa mingi Dar es ambao iko Tanzania, ambao pia hawana imani hii ambao Waislamu wanao, lakini kwa kupitia Al-Jahdhami, taasisi yake ikishirikiana na Hassan Chizenga, wameweza kufikia imani hii kwa jamii hii, kwamba tunawapa shukrani zetu nyingi sana na tunafurahi sana.
Niende moja kwa moja kwa Vice President hapa Sheikh Ali Al-Mughairi. Mimi nataka nijue bashasha zako siku ya leo ilikuwaje, maana nimeona unaruka kweli kweli.
Bashasha zangu kwa siku ya leo bwana, sijui niseme vipi. Kwa kweli nimefurahi sana. Unajua, baada ya Wadud kupata taarifa kwa ndugu yetu alipotoka katika media, basi na rais wangu president alichukua hatua haraka sana, tukajitahidi tukaweza kuwajenga msikiti. Hii ni furaha kubwa sana. Usia wangu kwangu ni kwamba wajitahidi. Tumewajengea msikiti na tumewafungulia madrasa. Sasa kazi iliyobaki ni kwao, wajifundishe sala, wafanye bidii kwenye Uislamu, na sisi inshallah tupo nao.
Basi inshallah tupo nao pamoja. Nataka nisikie neno kutoka kwa Masai Nyeupe ambaye sisi tumefuatana naye, ni moja ya memba wa taasisi ya Al-Wadud. Una neno gani kwa siku hii ya leo ambayo hakika haiwezi kusahaulika?
Mi kwanza nashukuru watu wote ambao wamefanikisha hii, na mtu ambaye atoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aeke kitu kichwani yake. Hebu angalia watoto. Muona watoto? Au watoto tayari ametengeneza picha kwenye kichwa yao ya kwamba walikuja Waislamu huku. Kwa hiyo na hawa watakuwa bado wanahitaji vitu mingi kutoka kwao. Kwa hiyo wasisahau wakaona wakubwa tu, waone na hii watoto wa kwamba anataka vitu mingi kutoka kwao ili waweze kusoma msuri na kushika Uislamu wao msuri. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakulipeni.
Ambao amefanya yote, amefanya jambo kubwa. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika ile aya inasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Mwenyezi Mungu hapo katenga watu. Kuna Waislamu wengi hawatoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wale wenye walioamini ndo watakaowatoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Akasema hal adulukum ala tijaratan, yani niwafundisheni biashara. Ina maana hiyo biashara unafanya na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunjikum minal azabin alim, ambayo hiyo biashara itawaondolea adhabu kali ya Mwenyezi Mungu yumisayo. Akaanza kwanza tuminuna billahi. Leo Wamasai wamemwamini Mwenyezi Mungu, wamepata moja. Watujahiduna fi sabilillah, na wamejitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu kuita ndugu zao, kupambania dini ya Kiislamu. Sasa wewe umekaa na Uislamu yako toka amesaliwa, amefanya nini Waislamu? Anashindwa na Wamasai ambao watu wako porini. Leo anasoma pale kitu wa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema biamwalakum, kwa mali zenu. Wewe unaficha mali haisi kukusika, utaenda kusikwa kwenye mchanga ambao hauna lolote. Kisha akamaliza wanfusakum, na nafsi zenu mjitolee kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Alafu Mtume anasemaje? Albailu baidu minallah, yani mtu mubaili. Wewe Muislamu una hela alafu unabania bania, utaki kutoka katika njia za Mwenyezi Mungu. Anasema albailu baidu minallah, mtu huyo yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Akarudia tena Rasulullah akasema albailu aduullah wa rasul, yani mtu mbaili yuko adui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa wewe endelea kuleta ubaili, asiangalie jamii ambayo inahitaji msaada wako. We fungia hela zako, alafu one hela zako asiwezi kukusaidia. Unajenga nyumba 50, utalala nyumba zote, asikusaidii kitu wote. Jenga nyumba ya Mwenyezi Mungu ambao kesho utaikuta akhera thawabu zake, watu watakuja kuswali. Wewe unajenga nyumba 50, unashindwa jenga hata msikiti mmoja.
Kwa kumalizia, nataka utume ujumbe kwa Sultan wa Oman, Haitham bin Tariq, tupate ujumbe kama ilivyokuwa kawaida yako.
Tena muombe. Na Hasani Sultani wa Oman, Haitham bin Tariq anaona wa watoto. Yeye ni mmoja kati ya watu wamepewa dhima na Mwenyezi Mungu, ni mfalme wa Oman. Na Wamasai wote ni wa Oman. Ni uongo au kweli? Wamasai wote duniani ni wa Oman. Kwa hiyo hawa watoto wanahitaji misaada yako, wanahitaji kusoma, wanahitaji misikiti, wanahitaji hospitali hapa na wanahitaji kila kitu. Tunakuomba sultani yetu, maana na mimi ni Masai mmoja anaokubali sultani, ndio maana kila siku nakuombea kwa Mwenyezi Mungu upate afya, maarifa na taasima, akusidishie na nguvu wewe na familia yako ili uongoze msuri. Sultani yetu, hii jamii inakuhusu wewe. Inataka wewe uje uwaone na uwatembelee. Na shehe wetu Abdul Kadir Al-Jaadhami anapajua huku, na shehe wetu Al-Mukheri anapajua huku. Muje muone jinsi watu wanaishi, jinsi watu mtaweza saidia ili muweze kuiona janna Firdausi ya jalla fil ula. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndivyo ambavyo Masai Nyeupe anamaliza, na sisi kutokea hapa Magindu hatuna la ziada, tunasema wa ila huna yakfi.